As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Ayuha nnasu, enyi watu. Kwa neno hili annas wanaingia binadamu wote, wanaume, wanawake, wakubwa, wadogo, waheshimiwa, vihande, wenye nacho, wasio nacho, wasomi, wajinga, binadamu wote wanaingia humo, wema, waovu. Kwa hiyo kwa sababu wote ni viumbe wake, anawasemesha wote kwa pamoja. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, tahadharini na kuja kurudi kwake mkiwa mmekosea, au muogope kurudi kwake mkamkuta kawakasirikia. Kwa hiyo kumcha Allah ni kuishi kwa kufuata taratibu zote ambazo Allah anaridhika nazo. Ukivunja taratibu zake, ukienda kwake kakasirika, umeharibikiwa. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi, Mola ambaye, khalaqakum min nafsin wahidatin, amekuumbeni nyote nyinyi kutokana na nafsi moja. Maana yake maneno hayo, ayuha nnasu, enyi watu, khafu llaha alladhi anshaakum min aslin wahidin, mnapaswa mumche Allah ambaye nyote nyinyi amekuandaeni kutokana na asili moja. Kwa nyote kama ndugu.